Halo, karibu. Hii ni WikiElimu. Kwa siku ya leo utakuwa nami Dr. Emmanuel Mniko na nitakuwa ninazungumzia tatizo la kuvuja damu na jinsi unaweza kumsaidia mtu ambaye anavuja damu. Karibu uwe nami toka mwanzo mpaka mwisho. Kuvuja damu sana ni jambo linalomwogopesha mwathirika na mtu anayemsaidia. Mara nyingi hali ya kuvuja damu hutokana na jeraha kubwa kama vile kuchomwa kisu, kupigwa na kitu kizito au kukatwa. Lengo kuu ni kuzuia damu kuvuja na kuendelea kufuatilia hali ya mwathirika kwa ukaribu. Kama kiasi kikubwa cha damu kitapotea, inaweza kuwa hatari na hata kuhatarisha maisha. Sasa wakati ukiendelea kusubiri msaada wa kitabibu au kujiandaa kumpeleka mwathirika kwenye kituo cha afya, kipaumbele chako ni kutambua eneo damu linapotokea na kuizuia isiendelee kutoka. Baada ya kufanya hilo, unatakiwa kufunga eneo la jeraha kwa kutumia kitambaa safi ili kupunguza uwezekano wa kupata maambukizi. Hakikisha kuwa kitambaa au bandeji unayofunga haizuii damu kupita eneo hilo. Lakini pia omba msaada. Omba msaada, vaa glove kama zipo au osha mikono yako vizuri. Funga au weka shinikizo kwenye eneo la jeraha kwa kutumia kitambaa safi ili kuzuia damu kutoka. Jambo jingine, nyanyua eneo lililoumia juu kidogo ya usawa wa moyo ili kupunguza kiasi cha damu kinachofikia katika eneo hilo. Kwa hiyo kama ni mkono, jaribu kunyanyua juu kidogo ili kupunguza damu inapofika eneo hilo. Kama kuna kitu kimebakia kwenye jeraha, kwa mfano kama kuna kisu kimebakia pale baada ya kuchoma, usikitoe. Bonyeza kutoka kila upande ili kujaribu kukutanisha ncha za jeraha ili kupunguza damu kutoka, lakini usikitoe. Ukikitoa atavuja damu zaidi. Msaidie mwathirika ili alale chini. Hakikisha eneo lenye jeraha linaendelea kubakia juu ya usawa wa moyo ili kupunguza damu kutoka. Endelea kushikilia na kuweka shinikizo eneo lenye jeraha kwa mpaka dakika 10 hivi ili kusaidia shughuli ya kuganda damu. Baada ya kuona kuvuja damu kumeanza kupungua, unaweza kufunika eneo la jeraha kwa kutumia gauze, na lakini pia funga kwa kutumia bandeji au unaweza kufunika na kufunga kutumia kitambaa safi. Hakikisha kuwa haujakaza sana kitambaa au bandeji ukazuia damu kupita. Hili nadhani nalirudia. Lakini pia kagua kama damu inapita kuelekea upande wa pili wa jeraha kila baada ya dakika 10 baada ya wewe kufunga. Bonyeza juu ya ukucha au ngozi ya upande wa pili mpaka rangi ififie na kisha iachie. Kama rangi ya kawaida ya wekundu haitarudi au kama itarudi polepole, hii inamaanisha umekaza sana kitambaa au bandeji na damu haipiti vizuri, kwa hiyo ilegeze kidogo ili kuruhusu damu kupita tena. Jambo jingine, kama kuvuja damu kutaendelea, ongeza kitambaa zaidi juu ya kile cha kwanza. Kama damu itaendelea kuvuja na kuvuja pia kupitia katika kitambaa cha kwanza na cha pili, basi viondoe vyote alafu uweke vingine vipya. Sasa baada ya hapo bana vizuri, hasa eneo la damu linapotokea. Kama unaweza, fuatilia na kurekodi kiwango cha upumuaji, kiwango cha mapigo ya moyo na endelea kuongea naye huyo aliyeumia ili asipoteze fahamu. Angalia kama kuna dalili za kupata mshtuko unaotokana na kupoteza damu nyingi sana, na kama ikibidi nyanyua miguu yake pia ili iwe juu kidogo ya usawa wa moyo na kuelekeza damu katika moyo wake. Kama akipoteza fahamu, jiandae pia kufanya CPR. Kama haujui CPR ni nini, tutaizungumza hapa. Endelea kuwa nasi kuanzia sasa mpaka wakati mwingine na tutazungumza mambo haya. Hii ilikuwa ni WikiElimu. Asante kwa kuwa nasi.